Dakika 20 juu ya saa 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Shukran jazilan kwa kuungana nasi kwenye Micharazo Michezoni. Mimi namshikia zamu Peter Pinches Mwaura, kijana taratibu itisha mapenzi upewe. Jina langu ni Laban Shaban. Katika awamu hii ambapo tunazungumza kuhusiana na masuala ya michezo, kabla ya kwenda kwenye World Cup, hebu tuangalie humu nchini kuna kaa vipi vipi, kwa sababu Kenya Simbas wameanza kuomba, Kenya Sevens wameanza kuomba msaada kwa sababu hawajapata hela. Kwa hivyo basi, ili kuzungumza haya na mengine mengi, najiunga naye Kaka Omar. Kaka Omar, karibu kwenye studio za KUTV.
Nashukuru.
Si mara ya kwanza na umekuwa mzoefu, na shukran sana kila wakati kukuwa nasi hapa ili kuchanganua masuala ya michezo.
Ndio.
Hebu tuanze kwenye mitandao ya kijamii. Jana juzi pametokea ni tabu sana, kumbe timu ambayo imefanya vizuri katika jedwali ya dunia alafu wanakuja kuomba hela mitandaoni kwamba hawajalipa rent, hawajapata chakula na vitu kama hivyo, na ni wachezaji wa haiba ya juu sana. Sijui una wazo gani kuhusu hili?
Kwanza raga imekuwa na issue, si mara ya kwanza kwa wachezaji wa raga kuwa na hili jambo. Kuna wakati fulani pesa zikutolewa na Kenya KRU ikiulizwa inasema tushatoa pesa. So imekuwa ni kawaida, na unapata wachezaji wengi wanatarajia lazima wana familia, lazima wale watu wanawategemea. Unajua kuwa mchezaji wa timu Kenya inakupa aiba fulani. Kweli huyu ni mchezaji wa Kenya, hatakaniwa akose kitu. Na hilo jambo limefanya kumekuwa na utengano. Ulipomwona nahodha wa Kenya Sevens alipokuja nje alisema tunaumia. Ndio maana yake CS Ababu Namwamba amekuwa na meeting ambayo nafikiri inaendelea bado. Ndio.
Kwa hivyo tuone patakuwaje, lakini tusingoje pakaungua ndo tukaanza kutafuta maji. Tunaweza kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta,
Hapo ni kweli, na siku zote huwa tunasema kilishe kikulishe.
au sio?
Ni kweli.
Haya, wacha tusubiri kwa sababu sasa hivi Wizara ya Michezo imekutana na muungano wa raga humu nchini ili kuangalia hali ikoje. Kwa hivyo kaa nasi, tutaweza kukupa habari tujue kama watashiriki Dubai Sevens wakiwa na furaha ama itakuwaje, kwa sababu lazima patokee suluhisho.
Ni kweli. Suluhisho lazima lipatikane.
Haya basi, twende Qatar.
Qatar.
Swali langu la siku hii leo, mtazamaji popote ulipo, nauliza unapigia upatu timu gani kunyakua kombe la dunia katika makala ya Qatar mwaka 2022? Tutafute kwenye mitandao ya kijamii at KUTV Kenya. Nifikie mimi at Laban Shaban, weka alama ya reli Micharazo Michezoni. Kaka Omar, unapigia upatu timu gani?
Uholanzi.
Uholanzi. Na Uholanzi wana mechi leo na wanacheza na timu ambayo tayari imeaga mashindano.
Ndio timu yangu.
Wacha nianze hapo. Qatar kwa mwenyeji, alafu wanacheza na Netherlands ambao wanapigiwa upatu kuchukua kombe na mwenyeji kupoteza. Inakuwaje katika mechi yao ya pili?
Qatar nayo itajaribu. Unajua watajaribu kupata lile bao. Unajua wanajaribu kutoa ile aibu. Lakini kwa upande wangu Uholanzi watashinda. Itabidi washinde. Ni lazima waweze shinda, watakuwa takriban pointi 7. Ndio.
Na pia itategemea anaitwa Ecuador na Senegal.
Ecuador na Senegal. Juma lililopita tulipokuwa na Bwana Pinches nilimweleza kwamba Senegal Uholanzi itawapiga 2. Alafu tulipokuwa tunadurusu zile mechi. Leo vivi hivi nitamueleza pale yupo. Uholanzi watashinda. Uholanzi nayo watashinda, waongoze kwenye jedwali.
Watashinda kombe ama watashinda tu hii mechi?
Tunaongelea si ni mechi ya sasa hivi. Wataongoza jedwali. Kisha baadaye unajua wataweka kwenye zile mechi kwenye kundi fulani. So kwa mafanikio mwekezaji nitamwambia Uholanzi atashinda. Ndio.
Alafu pia muhimu kuangalia sasa hivi tunavyozungumza kuna mechi ambayo inaendelea, Cameroon wakichuana na Serbia.
Cameroon na Serbia. Hizi ni dakika za 24, naona bado ni 0-0. Unapoangalia mechi kwa kina, timu ambayo inaongoza ni kwenye jedwali hilo. Kwenye mtandao unaona jedwali hilo. Serbia wanahitaji ushindi. Cameroon pia wanahitaji ushindi. Ni mechi ngumu sana. Na timu ni tusipochunga itakuwa timu ya kwanza ama ya pili ya Afrika kurudi nyumbani. Lakini unapoona hivi sare inakaribia.
Kwa sababu Serbia pia timu nzuri.
Ni wazuri. Serbia ni wazuri. Serbia ni wazuri. Serbia ni wazuri.
Na Cameroon pia kupoteza mechi yao ile ya kwanza ilionyesha pia walikuwa wanacheza vizuri, lakini mwisho wa kwisha.
Mabao.
Nani atacheka na nyavu?
Hii ndio jambo la busara.
Haya, tukiangalia Brazil ndo wanaongoza kwa pointi 3 katika hilo kundi.
Ndio.
Switzerland kwa pointi 3 pia wanafuata. Brazil wanaongoza kwa sababu ya idadi ya mabao.
Ndio.
Aha, alafu Cameroon watatu 0, hawajashinda chochote. Serbia pia hawajashinda chochote.
Ndio.
Kwa hivyo timu hizi mbili zinang'ang'ana kuangalia kama wataingia katika nambari 2 ama hata nambari 1.
Lakini mwanzo cha tupe hongera Brazil. Mechi yao ambao walipocheza na Serbia. Brazil ni watu ambao wamejiamini. Unapotazama mechi yao ni wale wale ndio Samba Boys. Wananikumbusha mwaka 2002 wakati kina Ronaldinho, Rivaldo. Ni game ambayo unapoiangalia inakupa ukumbusho. So ni kwa kundi hilo nampa Brazil kuongoza. Kisha unapomwangalia Switzerland, mechi ni ngumu lakini anajikaza. Unajua wako na nahodha ambaye ni mchezaji wa Arsenal, Granit Xhaka. Unapomwangalia ule mchezaji ule ana uzoefu, anawatuma wachezaji. Hii ndio mechi ya nyumbani, hii mechi lazima tuishinde. Oh, kwa upande wangu nampa Brazil, kisha baada mpa Switzerland. Ndio.
Alafu unakumbuka Switzerland wakicheza na Cameroon, tuweze kukumbuka pengine kutaja kwa sababu yule Embolo anafunga timu yao, timu aliko baba yake.
Embolo ndio.
Na baada ya hiyo Switzerland kuchapa Cameroon, wafuasi walikwenda mpaka kwao nyumbani kwa kina Embolo kule Cameroon kusema mbona unakubali kijana wako kule anakuja kutufunga.
Unajua nilipoangalia hilo swala, unapo mamake ilibidi akuja mtetee. Siku zote mama ako nyuma mtoto. Switzerland ilimchukua, imemtengeneza. Nyinyi mlikuwa na muda wa kumuita, mlimuita. Sasa unaona hapo, unapoangalia hapo lazima uangalie kwa upana na marefu. Switzerland, Cameroon hawakumuona. Switzerland ilimuona. Na hii mbona ikamtumia? Sasa yule kijana mimi sina shida naye. Unajua siku zote unaenda pale kwa kizungu wanasema green pastures. Bas, Switzerland ilimkubali.
Kwa hivyo weka mdomo palipo mchuzi.
Ndio maana yake.
Angalia Cameroon hawajakuwa wakishiriki katika mechi za haiba ya juu miaka ya hivi karibuni.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hivyo kama Embolo kuamua basi ni shwari kabisa.
Bas. Ni shwari kusafiri nje na kuchezea ambapo inahitajika na utanipenda. Unajua kwanza ni je, utanipenda? Je, utanikubali nicheze dakika zangu 90? Basi.
Wana Choupo-Moting, wana niseme Mbeumo ama Mbumo.
Ngoma ni sawa.
Aha.
Hawa ni wachezaji ambao wanachezea Ujerumani na
Huyu Mbeumo akiwa anacheza kule Brentford.
Brentford.
Naam.
Wana uzoefu, lakini unajua kuna kitu inaitwa clinical finishing. Ndio Cameroon inakosa clinical finishing, sababu nilikuwa naangalia mechi zao, unapata mpira nyingi huwa zinakosekania hapo. Wanamtazama sana Choupo-Moting sana. Unapotegemea mtu mmoja, one talisman, hiyo ni makosa. So unapata inategemea Moting aweze kutufungia, na hiyo hapo ndio makosa inatokea.
Na katika mechi hiyo ambayo walipoteza dhidi ya Switzerland, wote waliondolewa.
Waliondolewa.
Mbeumo akaondolewa, Moting akaondolewa, wakaleta nguvu mpya, lakini mwisho wa kwisha hawakupata chochote.
Nategemea, unajua waliondolewa dakika ngapi? Unajua ndio inategemea. Unapomuondoa mchezaji tuseme dakika 85, mko chini. Unajua ni pressure nyingi unampa.
Naam.
Ndio hiyo.
Haya, wacha tusubiri itakuwaje.
Hatugoja matokeo.
Haya basi, leo pia kuna mechi za kukata na shoka. Unakumbuka Portugal wakicheza na Ghana wakitoka 3-2.
3-2.
Ilikuwaje hiyo mechi kweli? Ghana walikuwa wanakukaribia.
Ai, ilikuwa kama kuna Wagana walijaribu. Acha nikwambiaje tu hapa wale hongera. Walijaribu. Wagana walijaribu. Kwa upande wangu nakwambia Wagana walijaribu. Shida walipomwona yule na unajua walipofunga bao ya kwanza ulimwona nahodha Andre Ayew.
Naam.
Tushafika.
Nishafika.
Tukamsahau kuna si mchezaji bora ambaye ni Ronaldo. Kuna Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes
Alafu unajua kuna mabao mawili ambayo Bruno Fernandes alichangia.
ndiye alichangia.
Unajua ni yale makosa madogo madogo yanafanya sisi wa Afrika timu zetu tunalemewa kidogo. Ndio.
Kwa hivyo unadhani ulivyosema clinical na kuwa makini pale katika kiungo cha kati, lazima ujue kuna wachezaji ambao kwa dakika moja, split second ama niseme sekunde moja, wanaweza kubadilisha mchezo.
Yeah. Kwa makini, ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Anaketi pale Bruno, alafu amwangalie pengine Cristiano amesimama wapi na vitu kama hivyo. Wale ni watu ambao lazima uangalie jinsi ya kuwasimamisha. Na hii leo basi wana nafasi sana Uruguay kuangalia katika kiungo chao cha kati wataweza kumudu vipi.
Ile central midfield ya Portugal ambayo inafanya vizuri. Wakiwa na mchezaji pale wa Fulham yuko pale katikati, wa Manchester United pia Bruno yuko pale katikati, kuna wa Manchester City pale yule Bernardo kwenye wingi, sijui itakuwaje.
Yuko pale ndio. Bernardo Silva wote. Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu na ambapo Portugal inahitaji ushindi. Ndio waweze kuwa, unajua wanahitaji tu pointi 6 pekee. So ni mechi ngumu, lakini mwisho wa siku huenda sare ikatokea. Ndio.
Na ulipoangalia Uruguay wakicheza hiyo mechi ambayo ilipita, walikuwa wanacheza na South Korea, wakatoka draw.
South Korea.
Lakini nilipoangalia Uruguay hawana makali kabisa. Nikimwangalia Suarez pia ni kama ana uzito mwingi sana, kaongeza uzani na hana hiyo mbio, na nilipoona wachezaji wa Korea walikuwa wanamshinda hadi kasi, ikabidi wamuondoe, baadaye wamlete mwingine pia miaka ambayo imeshakwenda, miaka sijui 33, Edinson Cavani, lakini mwisho wa kwisha wakuweza kuingia kwenye hiyo defense na midfield na kupenya ya South Korea.
Bwana Shaban, soka ya saizi imebadilika.
Naam.
Si ile soka ya zamani ambapo ulikuwa unamtumia mchezaji wa uzoefu sana. Vijana saizi wanakimbia kwa kasi. Iwapo unaweza kupa jambo moja, unapoangalia mechi ya jana wale Spain na Ujerumani. Dakika 70 wachezaji watatu waliingia. Na unapomwangalia alimtoa Mula mzee ule, akamleta Leroy Sane, Kimmich akatolewa, kiungo msafi, na alifanya Flick alifanya sub tatu, very clinical, very creative. Na unapoangalia mechi hiyo iliwafanya wakapata lile bao dakika 83. So kwa upande wangu ni kwamba soka ile ya zamani, soka imekuwa imebadilika, it's been revolutionized. Yani imebadilika. So soka ya saizi ni mbio mbili, Musiala kimbia. Kama una pace ndio, kama una mbio basi hauonekani.
Umeongea kitu cha maana sana Omar. Hansi Flick ambapo anacheza na wale wachezaji ambao wana uzoefu sana, lakini anaingiza wengine ambao ni moto mpya na wanafanya vizuri kweli.
Yeah. Moto.
Na walipoingia katika dakika za 80 pale ndo wakabadilisha mchezo.
Ndio, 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 ndio.
Ukiangalia umiliki mkubwa wa mchezo ulikuwa kwa wale wa Hispaniola, na walicheza vizuri kabisa kwa kujiamini, hamna kuogopa, wanaonesha kwamba wanataka kushinda.
Ndio. Ndio.
Ndio wanapata umiliki mkubwa wa michezo wa mpira hadi asilimia 60 hata 70 wanakaribia. Lakini Ujerumani walionyesha bado tuko kwenye mchezo huu licha ya kupoteza dhidi ya Japan.
Kwanza unapomwangalia huyu kocha wa Spain, Luis Enrique, ni kocha ambaye tunamuita very technical. Utampata unapoangalia kwenye wale wachezaji wake 11, Jordi Alba, Sergio Busquets, hao ndio watu ambao wachezaji wako na uzoefu. Lakini sasa ameleta kina Gavi, Pedri, unaona? Ameweka vijana wachangamfu, vijana ambao wanakatia soka. Ile Espanyol ilikuwa ambayo tulikuwa tunaona mwaka 2010 ndio hii sasa. So nakwambia soka imebadilika na saizi wanaleta pace. Unaona nini? Pace. Unapokimbia na soka, nipe pass moja tupatane mbele. Na hiyo ndio mchezo Spain walikuwa wanacheza.
Na niliwaona walifanya vizuri sana na walionyesha kwamba ni kama ndo wanaweza kushinda kombe hili.
Wale.
Kama nilipoona, sijaona mechi ya kusisimua kama hiyo tangu kombe la dunia kuanza.
Ndio, ni kweli. Ndio kweli.
Kwa hivyo unapopigia upatu Uholanzi kushinda, lakini unajekejeke na hofu sana kuhusu Hispaniola,
Wewe ndio umesema nina hofu.
kwa sababu mechi hiyo alipofanya inaonekana kwamba wakikutana na Netherlands hawatapata nafasi.
Unaposema hivyo, mechi za nyuma baina ya Hispaniola na Ujerumani, Hispaniola wamekuwa wakishinda. Hata kuna ni mwaka 2020 waliwapiga 6 huyu Spain. So ni mechi baina ya Spain na Ujerumani, siku zote Hispaniola wako na uwezo. So wanapopatana na Uholanzi ni mechi safi ya kuona na ni mechi safi ya kuona ushindi ya Uholanzi. Ndio.
Na kwa sababu tunazungumza kuhusu kundi A, na tunaongea kwamba Spain wanaanza pale wana pointi 4, Japan wana 3, Costa Rica pia wana 3, Ujerumani wana 1 pekee baada ya kushika hiyo draw na Spain.
Costa Rica 3-1. Ndio.
Wewe unasema msimamo utakwisha kuishia vipi hii?
Msimamo ni mzuri sana. Hebu mtazame Mjapan. Mspain lazima ashinde. Kwake ni lazima ashinde. Na atakaposhinda Ataongoza jedwali.
Naam.
Costa Rica na Germany ni mechi ambayo Ujerumani lazima aweze kushinda ile mechi. Sio bao moja, bali ngapi? Mawili na zaidi. So kama ni mechi ambayo Mjerumani atajituma, ni mechi baina ya Costa Rica na yeye. Na hapo ndo utaona kweli hawa ni Ujerumani, washaikuwa mabingwa. So Mjerumani atajituma.
Lakini Costa Rica si wapinzani wakali sana ukiangalia, ama pengine unadhani walipopigwa mabao mengi sana na Spain ilikuja walipokutana na Japan wakasema wacha tuweze kujizuia, japokuwa wakapata surprise win.
Unajua ndio kuna tofauti ya wanafunzi wawili. Kuna yule mwerevu anajua mbinu zake za kufanya aweze kupita mtihani. Ndio manake Spain aliweza kushinda ile mechi. Na nimekueleza Costa Rica hawana ile uzoefu vile zile mechi hizi kubwa kubwa. Na so unapomwangalia ile kikundi yako ni kikundi kigumu sana. So kwa faida yangu mimi nitampa Ujerumani atamshinda Costa Rica. Ndio.
Mimi nataka niangalie pia jedwali jingine. Tulikuwa tujazungumza sana kugusia timu za Afrika katika mazungumzo yetu tulipoanza.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hivi tulikuwa tunazungumza kuhusu Netherlands wakati huo awali kidogo katika kipindi hiki. Tukasema kwamba Netherlands unawapigia upatu watashinda na kutop kwenye jedwali.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini pale wana Senegal Senegal walipoteza dhidi ya Uholanzi, lakini Senegal wakaja na kung'ara dhidi ya Qatar na wakawatuma nyumbani. Sasa unadhani Senegal na Ecuador itakuwaje hiyo mechi? Kwa sababu Ecuador wakitoka draw wameshafuzu, lakini Senegal lazima washinde ili wafuzu katika raundi ya 16.
Ecuador si wabaya. Ecuador si wabaya. Msenegali ni bingwa wa Afrika. Na itakuwa jambo la kudhoofisha unapomuona bingwa wa Afrika anakuwa wa kwanza kurudi. Itakuwa jambo la kudhoofika. Lakini kwa mpato wangu nampa Msenegali. Hata tulikuwa tunapochambua na Bwana Peaches nilimweleza Mholanzi ataongoza kisha afuate na Msenegali. Hata mechi baina ya Msenegali uliona juzi aliweza kushinda 3-1. So Msenegali ako na uwezo. Ni yeye afike pale akose kumbuka yeye ni nani. Ndio.
Na pengine kukosa mchezaji bora kweli ambaye ni Sadio Mane pengine imewaathiri hasa katika mechi yao ya kwanza dhidi ya Netherlands.
Ndio imewaathiri kidogo, na sababu unajua unapoangalia yule ndio yule tegemeo. Na mimi naweza mshukuru huyu kocha wa Msenegali. Aliwaambia wacha tumchezee Sadio Mane. You are playing for Mane. Na unaposikia hivyo unajua wale wachezaji wanajituma. So ndio maana yake uliona wa Senegali waweza kumpiga Qatar. Ndio.
Imependeza kweli. Kwa hivyo wacha tusubiri itakuwaje.
Ni kweli. Tusubiri.
Ijapokuwa Ecuador wanaonekana kwamba wako timamu kweli. Wanatoa mchezaji mfungaji wa mabao Enner Valencia. Kwa hivyo huenda pengine wataendelea kutoa mfungaji bora.
Unapomwangalia Valencia, mchezaji wa Turkey, anacheza hizi timu za Turkey ambayo ni Fenerbahce kama sijakosea. Ana mchezaji bora huko na yeye hufunga mabao. Lakini nakwambia ninapoangalia ukuta wa Senegali itamweza. Ndio. Nampa upato wa Msenegali yule. Ndio.
Sasa tusubiri hiyo. Twende kwenye kundi F. Kundi F anayeongoza ni nambari 2 katika kombe la dunia mwaka 2018 ambao ni Croatia, banduliwa na Ufaransa, anaongoza kwa pointi 4.
Ndio.
Alafu Morocco nambari ngapi duniani vile? Nafikiri namba 22 ndio wana pointi 4.
22.
Ubelgiji nambari 2 duniani wana pointi 3. Alafu Canada wana 0. Walikwisha tumwa nyumbani hawa.
Canada shaenda.
Kwenda. Lakini Canada pengine muhimu kutaja walifunga bao la kipekee kwenye kombe la dunia.
Unajua unapofunga bao unajua unanikumbusha mechi hiyo. Alphonse alipofunga ile bao alifurahia sana. Hiyo ni jambo la lazima uweze, sababu mechi yao kwanza Alphonse alienda kupiga penalti na ikashikwa. So inaikawa ile motisha ilipungua. So lile bao lilikuwa la uzito sana. So ni bao lao la kwanza, lakini wametoka na kitu. Wametoka na kitu.
Kwa hivyo walihitaji subira, walihitaji uvumilivu, lakini baadaye Croatia wakaonekana kwamba ndio wanahitaji sana.
Croatia ni wazuri. Wana wachezaji wazoefu kama Modric, Wachezaji kina Perisic wale, wachezaji wazuri wazoefu ambao wanakimbia, ambao unapotazama soka ya Croatia ni soka ambao unakaa kwa umbali unasema hawa ni wachezaji wanafurahisha sana.
Canada.
Game ya Croatia wanafurahisha kabisa. Ndio.
Lakini mchezo wa dunia ama dimba la dunia linanichekesha kidogo, kwa sababu wakati mwingine unazungumza unasema hii timu imejaa wazee sana, ndio maana hawafanyi vizuri.
Ndio.
Lakini ukiangalia average age pia ya Croatia pia iko juu kidogo.
Ndio, ndio ka.
Lakini Ubelgiji average age ya wachezaji iko juu pia, lakini wanateta kusema kwamba mnaleta wachezaji wa kitambo wakati kuna wengine ambao wamechipuka wanafanya vizuri, kama Leandro huyu Trossard ameondokea kufanya vizuri sana akiwa na Brighton, lakini anaanza pale kwenye bench.
Ndio, ndio.
Eden Hazard ambaye makali yake imekwisha kwisha, hata kwenye timu ya Real Madrid hapati nafasi, lakini kwenye kombe la dunia Martinez anamtumia.
Yamepungua. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wanaonekana kama hawana kasi kabisa, wanakaa wanacheza kwa tahadhari, tusipoteze mechi.
Ndio.
Lakini mwisho wa kwisha Morocco mabao 2-0 dakika ya 90, inakuwaje?
Morocco mechi hiyo ilikuwa safi sana kwanza. Na Ubelgiji hawakutarajia. Pia wanatamani najua kutarajia kwamba Morocco.
Kweli.
Na siku zote soka ile ni soka, soka ni dakika 90 ambazo zinazoamua. Nilikuwa namsikiza huyu kocha wa Morocco. Alisema tunaweza fanya lolote. Baada ya ushindi wa jana alisemaje? Tunaweza fanya lolote. Na kwanza naweza kumpigia upato huyu kocha wa Morocco. Ilifika pale alipoona Hakimi ameshikwa. Unajua unapojua mchezaji wako hodari anashikwa, ni vyema umtoe umlete mwingine. Hakimi alikuwa ameshikwa sana. Huyu mchezaji wa PSG fullback alikuwa ameshikwa jana sana. Zile cross zake hazikuwa zinafika. So ilibidi amtoe dakika hapo. Alimtoa dakika 60 hapo ndio mchezaji mwingine hapo ingia. Ndio mechi ikabadilika. So nakwambia aje hapa makocha sasa ndio wanacheza vyema. Yaani hapo kocha anacheza na mchezo vile anaangalia nitatumia formation gani ambayo itanisaidia niweze kushinda mechi hii.
Kwa sababu ni una mechi chache sana za kushiriki, alafu unamsoma nani ndio injini wa hii timu mpinzani, kama alivyofanya Saudi Arabia dhidi ya Argentina.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Nani nyota hapa?
Mshike Messi. Mshike Messi.
Abubakar Basa anaitwaje huyo kaka alikanyagwa mkono pale?
Mkono alivunjika lakini alisema wacha nivunjike.
Bado wacheza sio? Akamwambia shika Messi, lakini wakasahau kumshika Lewandowski.
Shika Messi.
Sawa sawa, hiyo kando.
Lewandowski. Ndio.
Lakini ndio maana hao makocha wanaangalia ni nini tutabadilisha kwenye hii mechi.
Ndio, ndio, ndio.
Tumshike Hakimi, tuangalie Ziyech yukoje. Lakini Ziyech alifanya vizuri kwenye wingi ya kulia.
Ndio, yule ni mchezaji bora na kwanza mechi yake ya kwanza ilikuwa shida, alikuwa chini, lakini unapoona mechi ya pili ilikuwa aweze kushinda. Unajua unapojua hii ni mechi ya kukata na shoka na hii ndio mechi yangu ya mwisho, lazima nijitume kama mchezaji na niweze kutoa lolote ile, hata nikienda kwetu nitaambiwaje ulifanya lako lote. Ndio.
Alafu tuzungumze kidogo kuhusu Morocco. Nafikiri timu ya Afrika ambayo imeonyesha kwamba inaweza kufanya vizuri, kwa sababu kupiga timu nambari 2 duniani katika msimamo wa FIFA kuhusiana na soka si mchezo.
Ndio, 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 ndio. Ni kweli.
Wakapiga Ubelgiji 2-0. Hawakuamini. Japokuwa naarifiwa kwamba kuna sauti za chini kwa chini, minong'ono katika dressing room ya Belgium kuhusiana na je, tunaweza kushinda chochote. Martinez anasema, anaonesha kwamba amekwisha admit kwamba hawa wachezaji wangu wanaogopa kufungwa, mpaka sasa hawachezi kama wanaweza kushinda.
Ni kweli.
Huyu mchezaji wa kiungo mbunifu wa Manchester City Kevin De Bruyne hawaelewani na Jan Vertonghen.
Kevin De Bruyne.
Kwa hivyo inakuwa tabu sana, kwa sababu anataka Vertonghen akipata mchezo pale wanacheza na defender watatu pale kwenye center back, alafu na wing backs wawili.
Ni kweli. Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo anataka huyu Vertonghen akipata mpira pale asicheze long balls, afikishe kwenye kiungo cha kati, alafu waendelee kupika pika pasi.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hivyo ni mchezo wa Manchester City, lakini anachoambiwa ama wanachofanya pale wanakuwa hawaelewani.
Ndio, ndio, ndio.
Unadhani ni nini kimechongea Ubelgiji kutofanya vizuri katika kombe la dunia katika mechi hizi za kwanza, japokuwa bado wana nafasi ya kufuzu?
Ndio wanaitwa the Golden Boys. Ubelgiji kwanza, mechi ya kwanza kuna inanikumbusha wakati Kevin De Bruyne. Unajua unapocheza na mchezaji wa haiba ya Kevin De Bruyne lazima uwe sharp, very sharp. I think mimi ndamkosoa kocha Martinez. Unapomtumia okay, Batshuayi yuko na mbio, yuko na chenga, anaweza fanya lolote. Lakini Kevin De Bruyne ni mchezaji ambaye anapokuangalia kwa umbali Anaweza mwaga ile cross, wanasema kumwaga cross ama nini, kutuma zile cross. Ukimwangalia sana alimkosa Lukaku sana. Iwapo ulipoangalia zile dakika Lukaku alipoingia kwenye mechi, mechi iliweza kubadilika kidogo. Walikuwa wanajituma dakika kutoka dakika 75 hadi 84. So Kevin De Bruyne unapocheza naye lazima uwe very sharp. Na hapo namshuku Batshuayi.
Ati ati.
Ati ati.
Lakini kwamba hawajamleta huyu Lukaku sana, kwamba pengine wanahofia ili jeraha lake la paja linaweza kumweka nje asije wakamtegemea.
Mpe nafasi, wacha ajionyeshe. Siku zote mpaje, mpe nafasi ajionyeshe.
Basi tuwahi.
Ndio.
Alafu unasemaje kuhusu Eden Hazard kuhusishwa wakati kuna talent moto moto kwenye benchi, hasa wale wachanga ambao wameonyesha wanafanya vizuri?
Eden Hazard, Eden Hazard.
Kama Trossard, nakumbuka Trossard amefanya vizuri sana kwenye ligi kuu.
Trossard amecheza mechi yake jana, alikuwa anacheza jana. Hazard yule mwaka, Hazard sio yule wa Chelsea. Hazard miaka imebadilika. Uzee unaingia. Hazard ambaye nilikuwa namfahamu sio Hazard wa saizi. Zile mechi na mimi nafikiri kwa upande wangu ni jeraha. Jeraha limekuwa jambo kubwa kwake, jeraha limemsumbua sana. Unaposikia is a world class player. So unapata ile jeraha huwa linakushusha chini kidogo kwa muda before uweze ku catch up very fast. So jeraha tunasema limemuumiza sana, limemleta karibu, limemfanya mechi yake iweze kudidimia. Ndio.
Haya basi tusubirie itakuwaje.
Na tusubiri.
Ulivyosema basi Croatia, Morocco, Belgium na Canada. Canada wamekwisha kwenda. Sasa ni kazi ya timu hizi tatu tuone ni nani atakayefuzu.
Ndio, ndio. Ndio.
Haya basi, wacha tuangalie pia group nyingine ambayo ni maridadi sana kuangalia, mabingwa watetezi wa kombe la dunia.
Ufaransa.
Alafu hapo ndani pana Tunisia ambayo ni timu ya Afrika. Japokuwa acha nikupe hali ilivyo. Ufaransa wanaongoza kwa pointi 6, wameshinda mechi zao za kwanza mbili na wameonyesha kwamba wako tayari kutetea kombe hili.
Shafuza.
Australia wanakuwa wa pili kwa pointi 3, alafu Denmark na Tunisia wana pointi moja moja wakiwa na goal difference ambayo ni sawa -1. Haya basi, France wamekwisha fuzu, alafu hao wengine wang'ang'ania hizi nafasi.
Ndio. Denmark, Tunisia na huyo mwingine ni nani?
Huyu mwingine ni Tunisia, Australia, Denmark.
Tunisia, Australia, Denmark. Kwa upande wangu Denmark ataingia. Denmark ataingia. Denmark ataingia.
Kwa hivyo tuseme hapa Tunisia itakuwa tabu sana.
Tunisia ni Ruere.
Tuangalie, pengine tuangalie the quality katika timu ya France.
France.
Kwa sababu ni muhimu sana kuzungumza kuhusu bingwa mtetezi, the quality.
Ni kweli. Ndio, ndio, ndio. Yeah.
Unaonaje hali ilivyo? Unaonaje midfield yao kubadilika? Midfield yao ya mwaka 2018 ilikuwa ni tofauti sana.
Ndio, ndio, ni kweli.
Pogba pale, Paul Pogba na yule N'Golo Kante walifanya vizuri na they were an amazing duo.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
But sasa Tchouameni pia wa Real Madrid na Rabiot wa Juventus, sio?
Rabiot. Juventus ndio.
Unaonaje hiyo midfield ilivyobadilika na pia kukosa yule talisman wao ambaye ni mchezaji bora wa dunia mwaka uliopita Karim Benzema, ila bado anaendelea kufanya vizuri?
Ah, Unapomwongelea kwanza tumuongelee kuhusu mchezaji Rabiot. Unajua mechi ya kwanza Rabiot ndo alifunga bao la kwanza. Rabiot ni kiungo ambaye anaweza enda mbele na aweze kurudi nyuma. So hii inampa kocha Deschamps ile ufanisi kwamba huyu ndio kiungo ambaye nitamtumia. And Rabiot pia is a very creative player. Ni mchezaji ambaye anaweza angalia pale, atume cross pale, angalia wachezaji na aweze kupanga. So katikati ya Ufaransa mimi sina shida. Katikati yao sina shida. Safu yao za ushambulizi ni safu ambayo ni safi.
Ni safi kweli.
Saizi wanamtumia sana Kylian Mbappe. Na Kylian Mbappe ulipoangalia mechi yao hiyo juzi walishinda zaidi ya mabao 3. Ni mchezaji ambaye kasi imemsaidia. Na nimekuambia saizi tulipoanza nilikwambia mechi soka imebadilika. Cheza mpira kwa kasi, choka haraka niweze kushinda, nifunge mabao mapema nitulie. Yeah, mapema ndio wanasema siku hizi, mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Ndio.
Endelea.
Ndio.
Alafu wanakosa, unasema safu yao ya mbele iko vizuri, ukimwangalia Antoine Griezmann, umwangalie pia huyo kijana mwenye kasi kabisa yule wa PSG umemtaja tayari, Mbappe, lakini kukosa Karim Benzema haijawapiga mshipa.
Olivier Giroud. Ndio.
Alafu mbona walimuondoa huyu kaka ambaye anafanya vizuri, joint top scorer wa France katika mechi za baina ya nchi, anaitwa Olivier Giroud.
Olivier Giroud.
Funga bao 51 sawa na Thierry Henry.
Na ndio.
Wakakwisha kumuondoa, nikadhani pengine kocha Dejo atasema basi wacha afunge awe ndio the top sasa, ama kuna mechi bado.
Mechi bado iko. Game washafuzu wale, washafuzu.
Haya, kwa hivyo hapo umesema Luere Tunisia Luere.
Luere Ruere Tunisia.
Nafikiri tumezungumzia kuhusu hizi zote, tumezungumzia hizi zote na ni muhimu sana. Inasalia dakika 10 kufika saa 8 majira ya Afrika Mashariki, na unajua ikifika wakati huo ndio wakati wa kufunga kipindi hiki ambapo hii leo namshikia zamu Peter Pinches Mwaura. Kwa hivyo nimeuliza swali leo, jibu alafu tuweze kusema nawe. Je, unapigia upatu timu gani kunyakua kombe la dunia mwaka huu? Je, unapigia Ufaransa? Mimi mwenyewe niko Brazil.
Brazil.
Na.
Ah, Brazil.
Niko Brazil. Brazil, kuna bao limefungwa pale na Richarlison. Hilo bao nafikiri kufikia sasa ndio bao bora zaidi.
Ah, ndio ni kweli.
Nakubali eh?
Ni kweli nakubali. Na ni bao safi sana.
Bao safi.
Bao safi. Inaitwa bicycle kick.
Ala.
Ndio.
Alafu atamkosa nani?
Neymar, jeraha ashapata.
Neymar.
Lakini bado atakuwa kiungo kizuri pale. Ndio.
Kocha Lionel Scaloni anasema kwamba watu waache kumwangusha angusha. Anateta sasa. Watu waache kumwangusha angusha Neymar. Ni ana maana gani?
Neymar ni yule mchezaji unamfahamu. Neymar wa mwaka 2014, Neymar wa mwaka 2018. Neymar hajabadilika. Lakini jeraha nao huwa ulipata. No, Neymar ni yule yule. Visanga 2 3.
Haya, nilikuwa nataka kuangalia timu ambazo zinakaa kama zinaweza kushinda ili kombe la dunia.
Naam.
Peter Pinches ambaye ni mwenyeji wa kipindi hiki nimemsikia kwenye mitandao ya Twitter akisema hii World Cup inakaa kama kuwa ni ya underdogs. Sijui ni kwa sababu Argentina wameboronga kidogo alafu akawa na wasiwasi akasema timu kubwa zishinde, lakini anaona hadi kama underdogs wanaweza kubeba kombe hili.
Inategemea underdogs yupi. Nilipomwambia Mholanzi aliniambia yule wale timu ya wakongwe. Unajua kuna mtu leo ameniuliza shabiki wa timu gani? Nikamwambia Mholanzi, timu ya wakongwe. Lakini nakwambia underdogs kushinda. Kwanza hilo kundi la Argentina hilo si ni kundi ambalo ni gumu sana hilo. Ndio.
Kwa hivyo hapo Argentina wana nafasi bado.
Wana nafasi. Okay, Argentina ni wale wana nafasi.
Mechi ambayo ilihudhuriwa na wengi zaidi ni hiyo mechi ya Argentina
Wengi. Ya takriban watu 80, 88 ndio
88 katika historia ya World Cup.
ya World Cup.
Ni kwa sababu ya the GOAT.
Nashukuru mmesema the GOAT. Kwa mara ya kwanza mfano wa Manchester anaposema Messi ni the GOAT, mimi nafurahia.
Kweli eh?
Na ni kweli.
Unajua wachezaji wawili bora duniani wamewahi kucheza ngozi ya ng'ombe iliyowambwa na kutengeneza kandanda, mpira wa kandanda ni Cristiano Ronaldo na Lionel Messi.
Na ni kweli.
Lazima tukubali, hata kama wewe ni shabiki.
Ndio ni kweli.
Na watu walikuwa wanaona kama Messi anaondoka mapema.
Ni kweli kweli, mechi yao ya kwanza ilikuwa shida sana, ilikuwa gumu sana. Na yule kocha wa Qatar, yule ni kocha. Yule kocha ananikumbusha alipokuwa mwaka 2012 alipokuwa na coach timu ya Zambia.
Kocha wa Saudi Arabia.
Ile Saudi Arabia, Lev Harv. Alikuwa kocha wa mwaka 2012 timu ya Zambia, Chipolopolo. Timu ambayo iliweza ikampiga Ivory Coast ambaye alikuwa unatarajia atashinda. Vile vile mwaka 2015 ambapo Congo, Ivory Coast bado aliongoza hiyo timu.
Ivory Coast pia.
Akaishinda kombe la Afrika.
Kombe la Afrika.
Juzi juzi amechukua Morocco, timu ambayo takriban miaka 22 haijaingia kwenye kombe la dunia. Ameileta. Hivi majuzi tumeona amempiga Saudia, amempiga Argentina.
Argentina.
Ni kocha ambaye ni mtu ambaye anapokuongoza unafurahia, ni mtu ambaye akona uwezo, anaelewa mechi, anaketi na utashangaa atakapokuwa nambari ya pili.
Anaelewa mechi.
Ndio.
Utashangaa sana.
Ndio.
Kwa hivyo Brazil pia Portugal, Netherlands. Portugal ana nafasi.
Pacha wana nafasi kubwa, wana nafasi.
Unadhani wana nafasi?
Lakini napoangalia sasa hivi matokeo yanaendelea kubadilika. Mkamerun tayari
Asacheka na nyavu.
amecheka na nyavu mara moja, lakini naye Mserbia amecheka na nyavu mara mbili.
Hali si hali. Haya basi, inasalia dakika chache ili kufunga, pengine useme kauli yako ya mwisho alafu tufungashe virago.
Kwanza ni vyema tushukuru tuweze kuendelea kufurahia mechi za Qatar. Na tunaendelea kumwambia CS Ababu Namwamba, fanya jambo kwa wachezaji wa raga. Raga ile ni shujaa ya timu yetu, wacha wafanye jambo. Ndio.
Nashukuru sana kaka Umar. Hata mimi pia nashukuru, pia nimekaa hapa na tukakutana tena.
Nashukuru kakangu. Tena kazi.
Inshallah. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi kwenye kipindi cha leo cha Micharazo Michezoni. Imekuwa raha mustarehe ya Sultan bin Jerehe kubabadua maswala ya michezo, hasa kombe la dunia. Hadi siku nyingine, Mola Moliwa akiridhia, tutakutana ili tusakate kabumbu na michezo mingine, riadha, taja michezo.